Yako akikukosea, yafaa umsamehe mara 70 mara saba. Ndugu yako akikukosea, yafaa umsamehe milele. Usimseme seme seme kwa watu, msamehe.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo tutatafakari Injili ya Jumapili ya 24 ya mwaka A, kipindi cha kawaida. Injili ambayo inatoka katika mwinjilisti Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 35. Ni kipengele cha Injili kinachohusu mtumishi asiyesamehe au mtumishi aliyeshindwa kusamehe. Ndugu zangu katika Kristo, katika kipengele hiki cha Injili tutakumbuka, tutakutana na Petro. Petro ambaye katika kipindi cha nyuma hapa tumemwona amekumbana na mambo mengine mazuri, hata kusifiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya kusema kwamba kuweza kutaja utambulisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini baadaye pia aliitwa shetani kwa sababu ya maneno yake ya kutaka kumzuia Yesu kufanya jambo ambalo Mungu alimtuma kulifanya hapa au kutenda yale ambayo alimleta hapa duniani. Na leo hii basi anajaribu kumdadili Yesu Kristo kuhusu jambo zuri, jambo jema ambalo kila mmoja wetu bila shaka pia huwa anajiuliza au ameshajiuliza. Anamuuliza Yesu, je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Ni swali hilo. Je, ndugu yako akikosea umsamehe mara ngapi? Je, utakuwa na ule uvumilivu wa kusamehe na kusamehe na kusamehe na kusamehe? Kwa nini Petro anauliza maswali haya? Kwa sababu katika jamii ya Kiyahudi ilikuwa inajulikana unaweza ukasamehe mara tatu, lakini baada ya mara ya tatu basi huyu mtu inabidi ashtakiwe ili apate adhabu inayomstahili. Lakini Yesu Kristo akijibu swali hili alijaribu kumwambia yeye, akijibu swali hili anamwambia Petro, sisemi kwamba usamehe mara saba, lakini 70 mara saba. 70 mara saba unaweza ukajua, wale wataalamu wa mahesabu wanaweza wakajua ni karibu inaweza ikawa kwenye 490 mara 490 unapaswa kusamehe. Lakini basi ndugu zangu katika Kristo, tunafahamu kabisa katika Biblia neno saba au namba saba ikitumika inamaanisha nini? Ni namba ambayo ina maana ya ukamilifu au utimilifu. Kwa maana hiyo Yesu kwa kumjibu Mtakatifu Petro 70 mara saba alikuwa anamaanisha kusamehe daima. Mara ngapi unapaswa kumsamehe ndugu yako akikosea? Daima. Swala la kukosea tumeliona pia Jumapili iliyopita kwamba mtu akikukosea unapaswa kufanyaje, hatua zipi unapaswa kuchukua. Hatua ya kwanza ni kumuita chemba, kuongea naye, kumweleza alilofanya, kama atakiri basi kumsamehe. Na hata kama basi Yesu angekwambia hata kama hatakiri huyo mtu basi paswa kumsamehe, lakini kwa lengo la kumrekebisha unapaswa kumuita pembeni na kuongea naye. Hatua ya pili, endapo inashindikana wewe peke yako na huyu, basi uite wawili watatu wawe mashahidi na uweze kumrekebisha huyu mwenzako aweze kuacha njia mbaya, aweze kuacha kufanya ubaya. Na ikishindikana hapo basi kwa nasema kwamba mpeleke katika jumuiya, mpeleke katika kanisa, mpeleke katika kusanyiko ambalo unaamini kwamba basi na hapo anaweza akasaidiwa. Ndugu zangu katika Kristo, basi Jumapili iliyopita tulifundishwa hatua za kufuata ili kumrekebisha mtu anayetufanyia uovu. Lakini leo basi tunafundishwa kuhusu kusamehe, kwamba mbali na kufuata zile hatua kumrekebisha mtu, lakini tunapaswa kusamehe. Mara ngapi? Daima. Sio rahisi, lakini ndilo ambalo Yesu anatufundisha. Yeye mwenyewe kabla ya kufa pale msalabani aliwasamehe. Basi inatakiwa tufuate mfano huu hata sisi wakati wa kusamehe, tusamehe hao wengine wote mara zote hizo, kwa sababu nimekuta ni watu ambao hawana upeo tulionao sisi, ni watu ambao hawana uelewa tulionao sisi, ni watu ambao unakuta hawana uwezo tulionao sisi. Kwa hiyo hata tupende mara ngapi wafanye kama tunavyofanya sisi, wawe na muono kama tunauona muono wetu, au wawe na mtizamo kama mtizamo wetu, uelewa kama uelewa wetu, mara nyingi hawafanyi hivyo, mara nyingi hawafanikiwi. Kwa hiyo Kinachopaswa kufanya wewe ili kupata amani ya ndani, amani ya rohoni ni kusamehe. Kusamehe na sio mara moja, sio mara tatu, sio mara saba, bali daima. Yesu anaendelea pia kwa kutoa mfano wa mtu ambaye alisamehewa, lakini yeye ikawa vigumu kusamehe mwingine. Kwa kutaja huo mfano wa huyu bwana ambaye alikuwa amekopeshwa, akalia, sasa alikuwa anapaswa kulipa au pengine angepelekwa utumwani yeye, mke wake na watoto. Anaomba msamaha, anasamehewa. Lakini baada ya kusamehewa tu anatoka nje, anakutana naye na mtu ambaye anamdai, anamkaba kona kumwambia nilipe, na hawezi kumsamehe. Ndugu zangu, tunasema kwamba mtu ambaye akishasamehewa inapaswa tena awe asamehe wengine hata maradufu, kwa sababu kama ulishasamehewa unajua ni jinsi gani unajisikia unaposamehewa jambo fulani. Inakuwa ni mbaya sana wewe ambao umeshasamehewa mambo mengi unashindwa kumsamehe mwenzako jambo moja au mawili. Unapaswa kuwa mkarimu kama vile wewe unapopokea ukarimu kutoka kwa wengine, kwa msamaha unaopata. Unapaswa kuwa mkarimu kwa wengine, kwa sababu hata kwa Mungu tunapata ukarimu huo, yeye anatusamehe daima. Hivyo hivyo nasi tunapaswa kufanya kwa ndugu zetu. Lakini tuwe makini hapa, tusije tukalitumia vibaya neno msamaha, kwamba mimi nadaiwa alafu sasa sitaki kulipa, naomba kwamba msamaha nisamehe, na nafanya hivyo hata kwa kama na uwezo wa kulipa, lakini naomba msamaha ili jamaa asindai pesa ibaki nayo. Hapana. Kama ni mambo ya madai, hayo ni mambo ambayo ni mambo nyeti, mambo ambayo yanabidi kuangaliwa kwa mtazamo tofauti. Tuna msamaha tunaoongea hapa ni msamaha wa kukoseana kabisa, ule kukoseana nafsi kwa nafsi. Lakini kama ni msamaha wa kupeana vitu, kukoseana, kupeshana vitu, inabidi pia kulipana. Hapo haliingii swala la msamaha. Kama ulikopa jitahidi ulipe. Usije ukatumia vibaya neno la msamaha. Msamaha hapa unamaanisha mambo ambayo ni mambo ya kiroho. Unapokuwa umemkosea mtu mwingine ama kwa udanganyifu, umemkosea mtu mwingine ama kwa uzinzi, umemkosea mtu mwingine ama kwa kumtukana, umemkosea mtu mwingine ama kwa kumtenda ubaya, kwa kumnena vibaya, kwa kumsema vibaya, umemkosea mtu mwingine labda kwa kumnyima fursa, na mambo mengine kama hayo. Basi hayo ndio tunaambiwa kwamba inabidi tuombe msamaha na inabidi tusameheane. Tujitahidi kufanya hivyo. Lakini kuna mambo mengine ambayo ya madai ambayo unakuta uliahidi, basi unabidi ujitahidi ulipe. Japokuwa mtu anaweza kusamehe, sio ulipe leo, anaweza kusamehe kwamba ulikuwa tarehe ilikuwa ni hii, basi akakuongezea muda ya kwamba basi utalipa polepole. Huo ndio msamaha wa polepole, lakini sio kwamba anakusamehe kila kitu. Kwa hiyo jitahidi uweze kulipa madeni yako, usije ukachanganya neno msamaha na madeni. Neno msamaha inaendana zaidi na mambo yale ambayo ni ya kiroho. Kwa hiyo wewe kama unadaiwa mambo fulani fulani kiroho, ukapata mtu anakusamehe kwa sababu ya makosa yako ya kibinadamu, basi unapaswa kufanya vivyo hivyo kwa binadamu mwingine. Na utakapokuwa umeshindwa kufanya hivyo, basi ujue adhabu yako itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu yule hata ambaye alikusamehe makosa mengine ataunganisha na yale ambayo umeshindwa kuwasamehe wengine, hali yako itakuwa sio nzuri. Mwaliko tu ni kwamba kusamehe na kusamehewa ni jambo jema katika maisha, kwani jambo ambalo linatupatia amani ya moyoni, amani ya rohoni. Unapokuwa usamehe, unabaki na uchungu ndani ya moyo wako, unabaki na maumivu ndani ya moyo wako, unabaki na vikwazo ndani ya moyo wako, na kwa kweli unaumia, unakuwa huna amani, unakuwa sio mtu ambaye unaweza ukafurahia maisha, kwa sababu kila mara una wasiwasi kama utakutana na huyu mtu ambaye alikufanyia uovu, na unaogopa kwamba labda atakufanyia tena uovu mwingine, au unaogopa kwamba unaweza ukamfanyia ubaya. Kwa hiyo kusamehe ambapo Yesu anatuambia tujitahidi kufanya daima, kututusaidia sisi kupata amani ya moyoni, kutusaidia sisi kupata amani ya rohoni, na kwa faida yake basi tutaweza kuishi maisha yetu vizuri hapa duniani kwa utulivu kabisa. Watu wanapata magonjwa ajabu ajabu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kushindwa kusamehe, kwa sababu ya kuhifadhi mambo mengi moyoni mwao na kuishinda kuyatoa. Unapokuwa unamchukia fulani au unapokuwa unataka kumlipizia fulani kisasi, unakuwa hupo katika hali ya amani na unakuwa katika hatari zaidi, kwa sababu ni kama vile umekunywa sumu wewe, unataka yule adui wako afe. Ni vigumu sana. Hii sumu ambayo umeweka moyoni, hiyo chuki ya maumivu unayosikia na kadhalika, yatakuumiza wewe na pengine anaweza kukuua na adui wako akaendelea kustawi. Kwa ndio maana Yesu anasema kwamba jitahidi kusamehe daima, kwa sababu Ukifanya hivyo utakuwa na amani moyoni, utakuwa na moyo mtulivu, maisha yako yatakuwa ni ya utulivu, hutakuwa unahatarisha maisha yako, na adui yako pengine utampa nafasi pia ya kujirudi, kwa sababu akiona umemsamehe kwa moyo mmoja na huna mpango wa kumlipiza kisasi, labda hiyo inaweza kawa changamoto na chumvi ya yeye kubadili maisha yake. Sio rahisi ndugu yangu kusamehe, lakini kusamehe ni jambo jema kama nilivyosema, kwa sababu linakupa wewe amani ya moyoni, amani ambayo inakuwezesha kuishi maisha yako vizuri. Kwa hiyo jitahidi samehe daima, na utaona kabisa maisha yako hapo duniani yataenda shwari. Mtu akikukosea msamehe, na usisahau, unaweza usisahau, lakini basi samehe, lakini utaona maisha yako yataishi, maisha yako yatakuwa maisha ambayo ni maisha ya ushwari, ya amani na utulivu, bila bugdha, na moyoni mwako hutakuwa na matatizo ya kiafya, sababu umeweza kuondoa ile stress, umeweza kuondoa haya mambo ambayo angeweza kusababishia shida ya afya. Kwa hiyo sio tu kwa afya ya kiroho, lakini hata ya kimwili kusamehe kuna faida. Samehe mara ngapi? Samehe daima. Ndugu yako, rafiki yako, mtu ambaye humjui na kadhalika, ambaye amekosea. Ukitaka uishi maisha ya afya kiroho na kimwili, jifunze kusamehe, na si kusamehe tu, lakini kusamehe daima. Tumsifu Yesu Kristu, nawatakia Jumapili njema na wiki njema.